Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram wa ikhwatul aiza. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ikiwa ni mara nyingine na siku nyingine tena tunaendeleza maudhui zetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Duau ahli lkafi au ashabul kafi, ninakuletea mpendwa mtazamaji dua ya wale watu wa kahfu. Ashabul kafi yani watu wa pangoni. Watu wa pangoni, historia yao na hadithi yao imeelezwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe jalla jalalu katika Suratul Kahfi. Hawa ni watu ambao ni fi'atun amanu birabbihim wazidnahum huda. Hawa ni wale watu ambao walikuwa ni kikundi cha watu ambao walikuwa wamemwamini Allah jalla jalalu na wakakataa ushirikina na ukafiri, na Allah subhanahu wa ta'ala akawazidishia uongofu. Sasa kuna dua ambayo walitumia watu hawa ashabul kafi ama ahlul kafi. Dua hii bifathi kulla alabwabi almughallaqa, dua hii inafungua kila milango iliyofungwa kwako wewe ukiitumia dua hiyo. Wa kulla almustahilati, na kila yaliyoshindikana basi yatafunguka kwa dua hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala. Tusbihu mumkina, mambo ya utaona yanawezekana kwa idhini ya Allah na kupitia dua hii mujarabu kabisa. Sasa namna ya kufanya, mpendwa mtazamaji, swali kwanza rakaa mbili. Baada salatu rakaataini, baada ya kuswali rakaa mbili sunnatil haja, fanya istighfar mara 100, astaghfirullah wa atubu ilayhi mara 100, wa salatu ala nabi, sala ya mtume mara 100, Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam mara 100. Na baada ya hapo sasa, thumma tad'u bihadha dua, kisha utaiomba dua hii ya ahlul kafi ama ashabul kafi, utaiomba dua hii. Dua yenyewe inasema Rabbi atini, Rabbi atini min ladunka rahma wa hayyi li min amri rashada. Utaisoma dua hii 7 marat. Rabbi atini min ladunka rahma wa hayyi li min amri rashada, mara 7. Na mpendwa mtazamaji, nikupe faida nyingine hapa hapa. Dua hii pia ukiomba ukiwa katika sujudi, inakuwa ni bora zaidi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ukishamaliza kuswali rakaa zako mbili, umefanya istighfari sawa sawa, umeshamaliza kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kisha unasujudu, sijada hiyo inakuwa iko nje ya ile swala ya rakaa mbili. Kisha sasa katika sujudi hiyo ndiyo unaileta dua hii sasa, Rabbi atini min ladunka rahma wa hayyi li min amri rashada. Unaileta mara 7 ukiwa ndani ya sujudi pale. Na baada ya hapo sasa utataja lile linalokutatiza miongoni mwa yale mazito yako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa lugha yoyote ile, kwa lugha yoyote ile, taja lile linalokusumbua, lile zito lako, matatizo yako yataje pale. Saufa yaatika alfathu biidhnillahi tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia milango, atakuondolea mazito uliokuwa nayo biidhnillahi tabaraka wa taala, na mambo yasiyowezekana yatawezekana kwa kupitia dua hii mubarak ya ahlul alkafi ama ashabul kafi, na ikhlasi yako kwa Allah jalla jalalu ndio itaweza kufungua milango yote na utajibiwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Tuichukue hiyo wapendwa watazamaji na tuifanyie kazi. Wallahu aalam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.